Tenga baada ya kuona zao la kakao katika halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya linachangia kwa zaidi ya asilimia 75 ya pato la ndani la halmashauri na halijapewa kipaumbele, mkuu wa wilaya hiyo Claudia Kita ameamua kuunda bodi ya kakao itakayosimamia zao hilo kwa ajili ya kuondoa kero za wakulima na kuongeza uzalishaji. Taarifa ya Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Claudia Kita ndiye mkuu wa wilaya Kyela amesema haya baada ya kumaliza kikao cha pamoja na wadau wa maendeleo ya wilaya Kyela, ambapo amesema bodi hiyo itasaidia wakulima kwenye masuala mbalimbali ya uzalishaji ili kuongeza uzalishaji na kuinua uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla kupitia zao la kakao.
Na kuona kwamba zao la kokoa halijatiliwa mkazo, pamoja na kwamba ndilo ambalo linachangia kipato kikubwa katika pato la wilaya, lakini pia pato la taifa, kwa sababu ni zao la biashara kwa asilimia 100. Kwa maana kwamba naanzisha bodi ya kokoa ambayo sasa itahakiki uzalishaji wa kokoa kwa kuwasaidia wakulima kuzalisha mazao ambayo ni bora, lakini pia kiwango cha kokoa kuongezeka. Pia itasaidiana na hiyo bodi kuhakikisha kwamba zao la kakao au kokoa linapata soko zuri.
Je, ni nini mpango mkakati wa mkuu huyu wa wilaya mara baada ya kuunda bodi ya kakao?
Tutaandaa mipango ambayo itahakikisha kwamba mwananchi hauzi kokoa mbichi, lakini pia anaikausha kwa njia ambazo ni za kisasa zaidi. Baada ya kuanika chini, tutatengeneza mkakati wa kwamba aanike kwenye vichanja ili ile kokoa iweze kuongezeka thamani.
Kwa maana wakulima wengi wa zao la kokoa wilaya ya Kyela hawapati ile thamani ya fedha yao halisi ya kokoa. Njemuke wananunua zao la kokoa likiwa mbichi kwa mkulima kwa kipimo ambacho hakistahiki. Kwa hiyo nao wanaenda kuanika ile kokoa na kuuza kwa bei kubwa kwa makampuni ya kokoa.
Kutoka Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.